Hebu sema shida yako ni nini?
Shida si wanakuja wanachukua mabango hapo, wanakuja wanachukua wanagonga bunduki hapo ili kusudi tunakimbia, wanachukua bidhaa zetu.
Wamechukua nini?
Wamechukua mashine, wamechukua pikipiki, wamechukua baskeli.
Wanani hao?
Hao polisi wa karibu hapo wanajidai sisi ni maliasili.
Polisi wa maliasili
Ina maana wakija wakitukamata wanasema kwamba walikuwa Igombe kule.
walikuwa Igombe. Ni polisi wa maliasili?
Ni maliasili wa hapo Kaliua.
Wameshafanya mara ngapi?
Wana tripu nne sasa hivi, yaani sisi huko hatuna amani yani.
Tripu nne maana yake nini? Wewe Msukuma nini? Tripu nne ni nini?
Ina maana wamekuja mara nne.
Tripu nne za mawe bwana, za mchanga, sio za, yaani wamekuja mara nne.
Wamekuja mara nne.
Haya.
Wamechoma nyumba zetu, yaani hakuna kitu.
Kwani nyinyi hapo ni kijiji
Ni kijiji cha Ukulaga.
cha Usolaga?
Ukulaga hapa.
Mko siku nyingi.
Sisi yaani tumezaliwa humu, wengine mpaka mababa zetu tumewazikia humu humu.
Haya, basi mkuu wa mkoa amesikia.
Haya.
Haya. Bwana Kamanda, nimekusimamisha wewe kwa sababu wewe unahusika na kila kitu. Hata TFS akifanya uhalifu wewe unashughulika. Ndio? Haya. Tumemsikia huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, sio kwamba nakukatisha. Hayo ndio mambo ambayo nilianza kujihami mapema. Nafikiri mlinielewa. Mambo haya hayatakwisha yote kwa kamati hii kwa vijiji 975. Hivi ndivyo vilivyoripotiwa wakati ule. Sasa kwa bahati mbaya, labda mkoa au wabunge waliokuwepo walisahau kuviandika kwa wakati ule. Hata kama mmeandika sasa, lakini timu hii ilifanya tangu enzi ya wakati wa kina Kigwangalla. Kwa hiyo hii sasa, Mheshimiwa RC, haya anayoyasema ni mambo ambayo ya kuchangamkia sasa hivi, na timu yetu ipo, watu wa mkoani na watu wengine mpo, kuna GPS, mkaangalie mazingira halisi, muangalie GN na usajili wa vijiji, alafu mtushauri, kwa sababu huku kote huku ambako Mheshimiwa Rais amewaachia walikuwa wanaishi kwenye misitu iliyosajiliwa, lakini na vijiji vimesajiliwa. Lakini pia muangalie madhumuni hasa ya kusajili ile GN, kuna nini hasa kinahifadhiwa pale? Pengine kweli ni chanzo kikubwa cha mazalia ya wanyama au chanzo cha maji. Sasa macho yetu ni macho yenu. Maana kwa vyovyote vile hata wakienda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pengine atasema mkuu wa mkoa aulize na kamati yako. Ni vizuri sasa mkatushauri vizuri haya maeneo yanayosemekana ni nini ambayo hayako kwenye orodha yetu ya 975, na sisi tungependa tuyajue, tupate taarifa ya haraka. Bwana DC, maamuzi tunayotekeleza leo ni maelekezo ya Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ameelekeza kwamba tutekeleze uamuzi huu kwa umakini mkubwa, bila ya kuleta taharuki kwa wananchi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa jumla. Ndio maana tumeleta sasa timu, kila mkoa tumeunda timu ya namna ile. Tunapoondoka sisi wanabaki kwenda kuangalia huko maslahi ya wananchi ni yapi na maslahi ya taifa ni yapi. Lakini muhimu zaidi, tunampongeza wote Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa huruma na upendo mkubwa kwa wananchi, kwamba sasa wananchi watakuwa na fursa ya kubaki na kufanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo hayo ya vijiji vyote, na kwamba ardhi hii sasa watamilikishwa. Na katika maeneo haya ya vijiji vyote hivi ambavyo sasa Mheshimiwa Rais ameridhia tuje tuvitangaze, hatutarajii, na ndio maana nimeona watu wa uniform za TFS, hatutarajii kamata kamata ya ng'ombe huko au watu kufukuzwa au kuchomewa nyumba za watu. Hatutarajii kusikia kesi kama hizo. Kwa hiyo lazima tuheshimu na tuheshimiane, tuheshimu uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza vijiji hivi. Sasa wataishia wapi, wanakoma wapi, mtafanya kazi hiyo practical. Maana sisi uamuzi ni kwamba wasiondoke, lakini ardhini wakoje? Kwa sababu kuna maeneo mengine tuna mega tunawaachia wananchi, lakini mengine tunaendelea kuhifadhi. Kwa hiyo lazima watu kazi iende kwenye site, Wakaainishe ni eneo gani linabaki na eneo gani ambalo wananchi wanalitumia. Maeneo yote ambayo wananchi wanayatumia kwa shughuli zao za makazi na shughuli nyingine lazima yabaki. Ili jingine tuainishe. Na haya sasa tutaweka alama, lazima ziweke alama zinazoonekana ili kila mwananchi ajue kwamba kuanzia hapa kuelekea huko hakuwezekana, ili tuachane kabisa na vumbi hili la kuchomeana nyumba, kuibiana mifugo na shughuli nyingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tumekuja kutekeleza hiyo uamuzi. Nachotaka kusema ni kwamba taharuki ndio jibu kubwa, ndio kosa kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ametuonya tusilete taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo katika kufanya haya maneno, mambo mengine yalishafanywa zamani wakati wa enzi ya Mheshimiwa Kigwangalla. Baadhi ya misitu imeshafutwa tayari. Misitu ya hifadhi minne ilishafutwa tayari. Lakini ingawa kule inawezekana, nadhani ni kwa Mheshimiwa Kigwangalla Puge, inawezekana kimya kimya kama mbunge kwenye ilani alishawaambia, lakini sisi tunaenda kusema rasmi kama uamuzi wa serikali, kwa sababu ni mara ya kwanza timu ya serikali kwenda. Kigwangalla alijua kwa sababu ndiye aliyefuta hii misitu hii, GN yake ishafutwa tangu wakati wa Kigwangalla, lakini uamuzi wa serikali kwa wananchi tunaupeleka leo. Na baada ya hapo sasa tutaainisha hata kufutwa kwake. Tungependa sasa baada ya hapo tupime mipaka ili kila kijiji kijue ardhi yake inaishia wapi. Katika hiyo iliyofutwa lazima sasa irudi vijijini ili tujue kila kijiji kimepata ardhi kiasi gani, na je, ndani ya ardhi hiyo wamejipangia matumizi namna gani ya makazi, kilimo na mifugo au shughuli nyingine wanaoamua wananchi. Kwa hiyo lazima ardhi hii ionekane sasa ndani ya mipaka ya vijiji vyao.
Kwa kuongezea pia sehemu ambayo inajulikana kijiji cha Ukumbi Siganga, kijiji cha Ukumbi Kakoko na Usinga ni vijiji ambavyo mmevitolea taarifa kwamba wataalamu waende waangalie kwamba status yao inaridhisha vipewe hadhi au hairidhishi.
Ndio. Ndio.
Kwa navyo mmeshavisemea Mheshimiwa Waziri. Lakini vijiji anavyovisemea ambavyo vilikuwa chini ya hifadhi ya Isawima, ni kweli kuna vijiji ambavyo kijiji cha Kombe kilikuwa ndani ya Isawima kati ya vile vijiji 11, kijiji cha Kangeme, kijiji cha Igagala.
Ndio.
Vijiji vya Kombe na Kangeme vipo kwenye taarifa hii ambayo vina aidha viachwe vile vile kama vilivyo kupewa status nyingine.
Tafanya
Lakini sehemu pekee ambayo Mheshimiwa Waziri na ambayo ina manunguniko makubwa ni sehemu ya Igagala.
Ikagala.
Igagala hiyo sehemu ni kweli, na tumeenda pia na mkuu wa mkoa amekuja pale mara mbili. Lakini pia kwa reference nzuri, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili, ni ile sehemu ambayo yalikusanywa magogo yaliyopigwa mnada hivi juzi tarehe 17. Hiyo sehemu ni kweli, eneo linalolisema kijiji kile mpaka umesogea kijijini, kwa maeneo ambayo wananchi wanalalamikia ni maeneo yaliyokuwa wanalima. Ni kweli kwamba mpaka ule ulivuka mpaka wa Isawima. Kwa kama kweli kitakuwa considered ambacho hakijatajwa, ni kijiji pekee ambacho hakijatajwa hapa Mheshimiwa Waziri, Igagala.
Igagala. Haya.
Lakini anachokisemea huyo uliyempigia simu Mheshimiwa Waziri, sehemu ya Ufuraga na sehemu ya Ugomagoma, hayo maeneo hayapo kabisa, yalishafutwa na nyumba, hakuna nyumba, na wananchi wote wanaosema hao wamehamia sehemu moja inaitwa Mpanda Mlooka. Mpanda Mlooka imetajwa hapa iachiwe status yake.
Ulikotaja kuna vijiji ambavyo vina migogoro, lakini ile Isawima ilikuwa inatengenezwa na vijiji 10 na ngapi? 11. Sasa nilichokuwa nakiongea mimi mpaka kwa mfano hapo anaposema Igagala peke yake, lakini ukiangalia ile Igagala nani Mpwaga ambayo iko kata ya Kamsepa ina shida hiyo na kuna timu hiyo, lakini ukiangalia kata nani kijiji cha Kamsepa pia malalamiko ni hayo. Mimi nilichokuwa nakishauri kwamba vile vijiji ambavyo ni vya Isawima, ukiachana na vijiji ambavyo vimeonekana vimeingia kwenye taarifa yako, vinabakia kama vijiji 8 almost 7. Vijiji vile vilikuwa na migogoro, kwa nini wasipate ile mipaka ambayo ni ya zamani wakaacha? Kwa sababu ni eneo ambalo wamechukua na takriban mwezi mmoja, kinyume cha kwanza migogoro migogoro migogoro, na kule kuna migogoro, na hilo ndio eneo ambalo ni hoti kwa kule kwenye maeneo yetu. Lakini kingine ambacho ningeweza kusaidia, kuna huyo mwananchi aliyekupigia simu, lile eneo alilokuwa analisema ni direct liko ndani ya hifadhi. Mimi siwezi kuunga mkono hilo. Kule Ufulaga kule lile liko ndani ya hifadhi, na wala sio polisi hao waliokuwa wanasema hapo, wale ni askari wa TAWA. Kwa hiyo kule ndani hatuna sababu ya kuvutana, ila mimi ninachokisema ile mipaka ambayo umenani maeneo ya wananchi yamemegwa.
Kwenye hizi hifadhi hasa mkoa huu wa Tabora, Na maeneo haya ambayo anayoongelea Mheshimiwa Mbunge ni maeneo ambayo tumeyapandisha hadhi, lakini wakati tunapandisha hadhi kuna baadhi ya vijiji vilikuwa ndani ya hifadhi, na si changamoto ya Tabora tu, tumepata pia changamoto ya Tanganyika, lakini pia yale mapori mapya ambayo tumeyapandisha hadhi kuna changamoto hiyo. Lakini kwa bahati nzuri wizara iliona hiyo changamoto na Mheshimiwa Waziri ameunda kamati, na hii kamati inapita maeneo yote ambayo yamepandishwa hadhi kuangalia changamoto iliyojitokeza kwenye zile ramani mpya. Baadaye sasa tutamshauri Mheshimiwa Rais namna sasa ya kuweka vizuri haya maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo mimi ninaomba tu Mheshimiwa Mbunge awe na subira, kamati ilishaanza kufanya kazi. Nadhani walishamaliza Tanganyika, watakuja Tabora, wataangalia mipaka ya zamani na mipaka mipya against ramani mpya ya maeneo yaliyopandishwa hadhi. Baadaye watashauri wizara na wizara itamshauri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndio maana kama ulisikia mwanzoni nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ziara yako ya leo ni kusovu yale maeneo ambayo kamati ya mawaziri 8 walipita, lakini bado kuna migogoro mipya pamoja na hii, na yenyewe tumeshaanza kuifanyia kazi na tutapita kwenye maeneo hayo. Kwa mimi naomba sana sana nielekeze sasa wataalamu askari wa hifadhi kwamba simamieni yale maeneo tu ambayo wananchi hawajafika. Kula ambapo wananchi wanaishi wasiguswe, ili tusianzishe taharuki mpya. Naomba hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulisimamie pale ambapo wananchi hawajafika, maeneo hayo yaendelee kuhifadhiwa, kwa sababu tunaogopa tunaweza tukasema wasogee tukaanzisha tena muvu nyingine, ila pale ambapo walipo wananchi waruhusiwe kuendelea kuishi wakati tunaendelea kupitia.
Mkalinganishe. GPS yetu tunayo hapa RTK ina uwezo wa kuona mpaka wa kilomita 25 kwa mara moja. Tumieni vifaa vilivyopo, in a week time mtakuwa mmeshamaliza ku identify makazi yako kiasi gani ndani ya hifadhi hiyo, ili mtusaidie na serikali na waziri wa mali asili adigazeti hayo maeneo haraka tu. Sawa sawa. Msisubiri watu wengine ambao pengine hawajui, lakini fanyeni nyie mnaojua, nende mkaangalie maisha ya watu kule. Kwa hiyo naibu waziri, hata kama kuna timu ya waziri, lakini hawa hawawezi kuacha kwenda, waende, kwa sababu wako hapa wana kazi yao ya msingi, wako hapa wameapa kusimamia mali na rasilimali na wananchi na hali. Sasa wameshamuona amiri jeshi mkuu, staili yake ndio hiyo. Tulikosea, kujisaisha sio kosa. Na kama tulikosea sisi tumempelekea taarifa ambazo zinakinzana, ndio ametoa blank nani, ametoa ruling kwamba acheni maisha ya wananchi yaendelee. Kwa hiyo kwa kuwa tumesha set precedence hii inaendelea, hii msisite kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenda kuangalia, hataki taharuki. Tukichelewesha hili, tumeshapita Tabora, kesho asikie kuna TFS wamewavunjia watu mpakani kwa sababu eti GN mmempelekea akisaini, tutakuwa na matatizo makubwa. Kwa hiyo mwende kwenye maeneo hayo, Mheshimiwa Mbunge, watakuja kwenye maeneo hayo waangalie, kwa sababu uamuzi wa rais uko very clear. Na naibu waziri hapa anaunga mkono, na ndio maana ndani ya wizara wenyewe walikuwa wanatafuta njia ya kujirekebisha, lakini kwa sababu mkoa upo wenye mamlaka, mwende mkawasaidie Mheshimiwa Rais, mkaangalie na msemee huko huko. TFS mwende nao hao angalau hata kwa macho, bwana, tumeona kwa macho, anzeni alama hapa, punguzeni kuanzia hapa, halafu wapime hilo pori lao jipya lililobaki, wachukue hizo measurement, tutarekebisha GN ile, haina shida. Kwa mimi nafikiri bado nakuachia mkono, kwa sababu uamuzi ni mkubwa kwamba tuache wananchi walio establish katika maeneo, wako establish kwenye maeneo fulani, tusiwape taharuki, lakini inahitaji jicho. Tukisema hivi watavamia misitu yote na itaisha, hakutakuwa na msitu hata kidogo, lakini inahitaji jicho la haraka. Baada ya kuamua ndio mnafanya uamuzi, na muweke alama zinazoonekana ili wananchi wasiendelee kuvamia misitu. Tunahitaji na hifadhi zote tunazihitaji. Lakini nani mwenyekiti?